Hapana, wasanii bana, we are too much. We are too much, bro.
Namaanisha nini ndugu yangu?
Kwa nini unasema tuko too much?
Unajua ni kwa nini?
Wasanii waliperform vizuri, si kuona kitu
Hapana bana, unasherehekea nini kwa matanga?
Nani alisherehekea?
Au una dance unaimba ukidance kwa matanga.
Nyimbo kama za mazishi, si kuna nyimbo za mazishi na kuna
So kama wewe ni msanii, kuwa na kanyimbo kako ka matanga kako mahali ama ka event, unaona? Kuwa tu wewe kama ni msanii, this one I'm sending one. Kama wewe ni msanii, kuwa na kangoma fulani ka kuomboleza,
Moza anasema kanyimbo ka kuomboleza.
Eh.
kuwa na kangoma kingine ka chadhi, kuwa na kangoma kingine ka according to ka harusi, according to occasion.
Ehe.
Ukiitwa kama ni matanga, ukiitwa perform aka ka matanga bana, ka kitu kana huzuni, oh la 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 salama.
Unakaperform hapo. Eh.
Lakini
Oh la la. Unaomboleza bana, unakuja kuna dance hapo unaruka mpaka unapandishia mtu juu.
Mozi na mimi, Mozi, ningependa
Hapana ba, hiyo nayo haiko
Lakini pia ni kucelebrate.
nikuulize swali na mimi.
Si wanasemanga harusi ni
Ningependa
Ile ni harusi ya
ngapi?
Hapana.
mwisho.
Harusi ni tatu.
Ni harusi ya mwisho lakini hapana.
Ya kuzaliwa, kufunga ndoa na hiyo ingine ya
No. No, harusi unakuja kurukaruka juu ati weka mikono juu, weka mikono juu.
na si ni celebration.
Hapana bana, haifai.
Na si ni celebration mo.
Haya.
Mbona feel kama familia ilikuwa inafilaje?
Okay,
Ukirukaruka hapo.
Kitu ingine ya familia.
wao wako in pain. Wao wako in pain. Ni mimi naelewa wako in pain.
Sora feel wanafeel aje?
Sawa, wao wako in pain, naelewa na hakuna mtu lose mtu wake akahisi kwamba ako na raha. Lakini sasa si tuko celebration safari ya mwisho.
Kwa matanga ufai ule.
Baile ndo leo ya mathikoni. Alafu wewe ise mathiko mathela ala matwe moyo membwa memene mathiko.
Ufai ule kwa matanga. Bedhi kuna mtu alisema hivyo, vile tu mazishi imeisha pa sasa ndo wanaanzaga kuomboleza ile real sasa.
Ndio wanaanza kuomboleza sasa. Ndio sasa inawa hit.
Ile real. Wajua nyinyi mkimaliza, wewe ulimaliza matanga hata hukutaka kuona Masekete mahali yako. Au kutaka hata hukumuona.
Hata sikumuona ameenda wapi.
Na watu walienda tu wote kwa parking wakachukua magari zao. Hakuna mtu alirudi tena kwa mama kumwambia akalala hapo. Na unajua kunafaa kuwa na watu ambao mnafaa mkuwa mlikesha pale. Napenda sana Wajaluo na mazishi kutoka Western.
Western.
Mazishi ikiisha leo, si imeisha mchana? Kuna kuanga na ile disco matanga sasa. Inapigwa mpaka asubuhi. After matanga si mmemaliza kuzika, watu bado hawaendi, wako pale mpaka kesho yake asubuhi. Hiyo inakuanga ni ya kuomboleza na wao. Lakini mmemaliza matanga, kila mtu ameenda zake. Wengine sasa wameenda wakikunywa, wengine sasa wameingia kwa malodging kulala, hizo vitu zote.
Have you ever asked kwa nini watu wakitoka mazishi accident nyingi hufanyika? Wewe ndo lazima ume mathiko lakini mako
By the way, kuna mwangana hiyo nini sana. Hata home unasikianga mazishi ikiisha, be careful.
Inaweza kuwa ni inaweza kuwa ni
Spirit.
Hizo maspiri
Mtu akikufa ile spirit ya mundu ndio mbwa ina abie mbwa hivi nini.
Na ukipata accident maybe wewe ni hypocrisy mmoja wa huyo mtu.
Haya, point number 4 ama 5 ama 6.
foundation.
Eh?
Foundation.
Foundation ya jambo.
Huh?
Teka teka.
Before tuingie kwa foundation, ningependa ni challenge Moz.
Eh.
Au mabawe.
Eh.
Silikuwa naangalia nini kama iko sawa.
Lakini Kimzi ameanza kulewa. Umekunywa nini hapo? Kimzi ameenda hivi nyuma anapiga.
Hebu hiyo kachupa yake.
Hebu anaona maajabu
Acha kupicha, weka hapo.
Hii ni mradina ama nini?
Ah.
Ah!
Angalieni utofauti wa hizi vitu.
Ziko tofauti.
Iko tofauti.
Angalieni tofauti wa hizi vitu. Hii ni juo. Hii ni nini? Tuongee ile kweli.
Eh.
Hii ni mrati.
Eh.
Watuambie hapo comment section. To add on that, Moz Media.
Sikia vile anaruka hiyo story.
Sawa, ila shida yako bro.
Aha, to add on that, umesema watu wanafaa kuwa na nyimbo za kuomboleza. Unajua wanasema mziki ni dawa ya roho.
Mani soja.
Namaanisha nini? Ukiwa na stress unafanyanga nini wewe?
Aina za kutoa stress ni nyingi kulingana.
Ni nyingi, kila mtu ana nini zake.
Listening to music.
Kila mtu ana nia yake.
Lakini tuseme kitu kama 70%
Music.
Mimi hupenda driving.
muziki. Unapenda driving. Wewe ni wewe sasa.
Ukiwa
Nikiwa na stress naingia kwa barabara naweza enda tu nishtuke ndio mimi huyo nimeingia Mombasa.
Baadaye kuna siku ushaenda Machana ukarudi.
Nilikuwa na stress na sasa nikachukua gari nikaenda mpaka Machakos tu na nikarudi.
Ah.
Nikiwa na kayoyozi.
Sasa
Serious.
Huyo ni Kayoyozi alikuongoza.
Lakini bali Kayoyozi aliniongoza bro.
Huyo ni Kayoyozi alikuwa mbele yako. Guys, sir.
Real, true story. Nilipiga kayoyozi.
Zikanilazimisha nichukue gari niende.
Yeah.
Nikaenda mpaka Machakos. Nimefika Machakos ndio hapo ni Machakos. Nikataa tu nikarudi.
Karudi
Alacheni naye.
Na sikuwa najua hivyo.
tena Kite.
Unasema uzuri tu gari ikuwe na mafuta.
Ah, usiseme hivyo, acha acha. Ah, no.
Uzuri tu gari ikuwe na mafuta.
Haya.
So nilikuwa na deliver hii point ya muziki.
Kitu kingine hapo nani?
Kwa nini labda wasanii waliperform. Muziki ni dawa ya roho.
Ah, oh, dawa gani? Ya roho lakini si ya matanga. Hapa tunaongelea matanga bana.
Mbona Moza
Roho ni tofauti.
Tuongelee hilo.
hakubaliani na hizo pointi zangu leo?
Ah, msanii hapa perform hiyo kama ni kuperform kuwa na nyimbo. Unaona vile kama Watanzania hufanya wanakuwa na nyimbo za kuomboleza. Lala Magufuli ni vitu kama hizo. Mbona sasa kuja ati
Huu ni muimbi.
Wacha nipeane credit.
Huu ni muimbi.
Wacha nipeane credit. Pinki.
Yes.
Piki hata kwa hata huko
For Pinky.
Pinki.
Pinky right. Ngoma za matanga tunataka hizo. Kasolo angeimba mambo na ati hii ngoma yake ni mithenya tatu hiyo hakuna.
Methenya tatu tuiko dhama.
Angeimba ile ngoma yake ya umeenda mapema kweli bila kusema. Umeenda. But I like that song kwa matanga bro. Hata wewe mwenyewe ukisikia hivyo unasikia, ai jamani roho inashuka.
Mzuri.
Ala wale wanasikiza pia wanajua, ai tunaomboleza mazee, umeenda mapema dada yetu bila kusema. Ngoma kama hizo.
Katumbe na
Hizo ndo nyimbo zenye zinafaa ziimbwe. Lakini atemeki ya kitole cha nini baada kwa mazishi.
unasema ile haikufurahisha ile.
Ile haikufurahisha. For me haikunifurahisha.
Tukituliza hiyo moto naona moto umewaka. Kuna mzee mzima Kithungura Alivonzi. Acha Kithungura Alivonzi.
Unasema nani?
Sema kenye umesema bwana Habari.
Sema kimeumana. Kula chuma hii.
Hapana jaribu.
Acha nikule kitu.
Umeamua?
Hapana, enda nayo.
Hapana jaribu.
Hapana jaribu. Huyu jamaa. Ile vile nani amesema?
Umesema nani?
Amesema Kithungo la.
Unataka wengine?
Unajua bado ndio mzee wa.
Unaona?
Kithungura amefanya nini?
Maimani msanii mmoja kwanza tumpigie makofi kwanza before tuendelee.
Amefanya nini?
Nitawaambia ni kwa nini.
Ah, amefanya. Amefanya.
Tupige kwanza makofi nitawaambia kwa nini.
Hapana, tapigaje? Tapigaje na hujui wewe.
Kimza anataka kuchimba design.
Unajua?
Simp basi. Ah, lamba.
Alama mema.
Lamba. Ah, msone.
Lakini unajua nimeelewa haka kitu ameweka nini. Unajua kalikuwa nini? Lete kale kakitu kachupa bro.
Ilikuwa milioni.
Achana, achana, achana.
Leta Jack nisaidie na kachupa.
Tupa gani?
Ako. Ako.
Ah, Gims unapenda vitu za watoto. Ah, Gims ndio acha bwana.
Ah, kwa hiyo ni
Ah, Gims toka hapo.
Haya, story next ilikuwa gani?
Unajua ni bwana Kiba aliweka kaka kitu hapa.
Unasema
Ah, Gims naye acha bwana.
haya.
Hii ni nini?
Maima kafanyaje?
Juzi kati kwenye mtandao.
Kwa mbio, kwani unaenda wapi? Gims unaenda kwa haraka.
Ile namuelewa. Nisaelewa. Wala wewe wamekuwa confused kutoka saa 9 jioni.
Oh, unakumbuka?
Jana.
Amekuwa confused kutoka saa 9 mpaka vitu zote ukipiga kipindi unajua
Becoming hot. It's becoming hot.
wewe ukimwambia tu shoot anasema
Tarakisheni. Kwani bado unarudi?
Wapi job?
Okay.
Ah, Kithungo amefanya nini?
Haya, Alphonse.
Mugamba amwita Alivonzi.
Ah, Alphonse Yegara.
Alivonzi hii wiki kwenye mtandao kuna clip yake ina trend. Akishare stage na
Kwani umeweka tumandazi kwa mfuko?
Mwanzo tumeingia serious business.
Akisha stage yake na
Akishare stage na karanga lazima.
Oh, by the way, yeah.
lazima ungesema hiyo.
Lazima ningesema karanga lazima.
Karanga lazima. Lazima ungesema. By the way, Maima ile makofi inaingililia hapo sasa.
Asante.
Ah, ile makofi inaingililia.
Haya.
Tengeneza.
Tengeneza.
Haya, wacha tupigie
Ah, tuliachana na hiyo. Tumthumbnail. Ulisema thumbnail. Tumthumb club bana. Tumthumb.
Kwa hivyo umesema
Maimati.
Maima tick. Na sio
Ah, next.
We. Anyway, ja, tuitishie maji tafadhali maana mambo inachemka.
Ah, next.
Na sio Karanga peke yake. Tulimwona akisha stage na Ken wa Maria.
Ilianza na Ken wa Maria.
Ilianza na Ken.
Ilianza na Kaewa.
Kaewa Stars.
Ilianza by the way, hata hiyo video nimeweka kwa nini yangu. Niliweka kwa channel yangu by the way. Alianza na Kaewa. Akapiga kitu na Kaewa kidogo ni kama alikuwa ni kama alitense.
Mbona ndugu yangu analia?
By the way, Kaewa. Kwani zimeanza kushika? No. Watu unajua watadhani hizi ni pombe. Wakamba maziwa watadhani hizi ni pombe.
Ah, wanaisha chupa.
Ni energy drink. Ni energy drink. That's why kuko hot.
Lakini mimi nakunywa hii.
Wewe unakunywa kamnyonyi.
Haya.
No. Alianza na Kaewa by the way. Akapiga, I think ilikuwa ni wapi? Ilikuwa ni Machakos. Machakos, I think ilikuwa ni Athiani night. Kama si Athiani, ni Athiani night.
Yeah, ilikuwa Athiani night.
Alienda, alipanda stage Kaewa akiperform. Akaimba imba kidogo, kuna ngoma fulani Maima anapenda sana kuperform na Kaewa, ile ya Mwitu wa Mbiti. Akaipiga kidogo hivi, ni kama Kaewa alitense kuona msanii mbigi amekuja kuperform na yeye.
Yeah.
Ikakuwa ni kama apigi gitaa vizuri. Maima akamuomba, hakuenda kuichukua. Alimuomba tu, alituma kwanza Alituma bouncer wake akamwambia, enda umwambie anipe gitaa ninyoroshe.
Alituma bouncer wake.
Kaewa akasema why not? Maima akachukua gitaa.
Nayo.
Kapiga naye Kaewa akachukua microphone. We, wase walipiga kitu.
Nene Janet Mwitu wa Mbiti.
Alipiga hiyo ngoma wakainyorosha. No, vile hiyo video tulipost watu wakakuwa like wako na kuna wale wanapeana negativity, kuna wale wa positivity.
Wengine Positivity,
Like sijui Maima sijui nini nyota oh. Tukidhani ni mchezo. Maima, unakumbuka the time walifight na Ken wa Maria hapa Quiver?
Quiver.
Kuna siku alipigana hapo, ilikuwa ni noma mpaka ikatrend.
Mbaya.
We tangima na wange tamboka.
Toka kwa manza.
Kwa manza. After hiyo watu unajua wamejua, mafans wamejua Maima na Ken wa Maria Nowhere to be found.
Ni adui.
Ni adui hao watu hawawezi patana. Ni kama maji na mafuta. So after hapo tukaona tena Maima ndio huyu amepiga, walikuwa sijui ni Bristol jamaa walikuwa ni wapi.
Karibu niseme maji na sabuni.
Wakaipiga tena.
Wakapiga tena wana perform one stage.
Na ilikubali.
Ikapika.
Ikakubali. Mimi naamka asubuhi napata wasee wamenitumia na
Wakati wowote vile wa Maima na Ken stage yao kwa lit.
Wallahi sena ilikuwa amazing.
Ever.
Ilikubali mbaya. Ilikubali.
Nao juzi tumeona tena, unajua kuna ile mafans ndio husema kulikuwa ni kama kuna ile kidogo ni kama Maima sikizani na Karanga lazima.
Ken wa Maria.
Tena tukaona tena ndio hao wameperform tena kwa stage moja.
Asante. Kwa hiyo message yako you want to mean Maima is the humblest artist.
Maima, you are the king. Tumcrown. Yuko wapi crown?
Crown?
Maima, you are the king.
You are the king.
You are the king of Ukambani.
Alphonse.
Yaani hiyo yeye haeki chuki. Yeye haeki chuki kabisa ati oh tulikosana ni nini. So what yenye tunangoja ni Collabo yako na Katombi.
Collabo.
Hiyo ndio tunataka. Maima, you can do it.
Mnaweza fanya.
Maima anaweza fanya.
Ama live performance.
Ama live performance.
Na
Na kama wewe una own club, uko na nini, uko na event, ita Maima na Katombi. Wakiwa wawili. Wakiwa wawili. Uone vile itaua.
Na wasikuje kushindana.
Yaani perform
Wakuje wapige muziki pamoja.
Performance tu.
Kwanza sasa hivi unaona wale wase, unaona mostly hao watu wanapanga events ama wale wanaita na wako na clubs nini wanaita wasanii. Sasa ita msanii na ukimuita mwambie nataka mcheze kwa stage moja nyinyi wawili. Maima Katombi stage moja.
Twende na.
Katombi Ken wa Maria stage moja. Kaewa nani Nzewani stage moja. Ndio sasa tumalize hiyo uadui.
Yaani hatutaki uadui kabisa.
Nataka wasoko United kama Ndeke na nani?
By the way, hata tuliona hata waimbaji wa gospel wamependana, washaungana.
Ndeke na Masekete.
Ndeke ametengeneza uhusiano wake na Masekete.
Masekete.
Amerudi tena akaunganisha na Kasolo.
Kasolo. Juzi wameperform pamoja Tala.
Those people are now together. Now sasa hii Ukambani imetulia. Na wewe tukuona ukileta ujinga tena Ukambani, tunakumaliza.
Mbaĩ ya Mũkamba tu kisuize ikithia kana Yaendana na kĩla mũndũ nĩ wa
Mbaĩ ya Mũkamba ni endana.
Pemu.
Kwĩ Peace.
Kuna peace. Tam Club.
Ukambani.
Twende Foundation.
Waima mwemesa.